Naam, suala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasikia baadhi ya wanawake wakiambizana kuwa baadhi ya vitu ukitumia kama vyakula vinaongeza hamu ya jimai kwa wanandoa. Sasa kuna jengine kuwa kuna vitu mwanamke akitumia kuweka sehemu za siri vinasaidia kufanya mambo yawe mazuri zaidi, kama baadhi ya matunda,viungo vya chakula na kadhalika. Je, hamna tatizo kufanya hivyo? Naam, jawabu la swala hili bila shaka almawad allati tunashitu algharizata aljinsiya, vitu ambavyo vinavutia nguvu hamu ya kufanya tendo la ndoa viko aina mbili. Imma itakuwa ni tabi'i, vitakuwa ni tabiiya, ni vitu ambavyo vya nature vya kiasli, kama baadhi alkhudrawati, baadhi ya mboga mboga hizi, au alfawakih au mafruti, matunda mbalimbali, au baadhi albakuliyat, au baadhi ya vitu vingine ambavyo vinakuwa ni vinavyotoka katika chini ya ardhi, ikiwa ni fruti, ikiwa ni mboga mboga na vinginevyo. Hivi ikiwa vitatumika kwa njia salama na amani bila kuwekwa katika sehemu ambazo za najis, sehemu chafu, sehemu ambazo ni haramu kabisa vyakula kama hivi kuviweka katika sehemu hizo, basi itakuwa hakuna tatizo lolote, ikiwa tu ni kutumia kwa ajili ya unakunywa, unakula kitu kama hichi. Lakini kuweka sehemu ambayo najis, kwa kweli hakuna sheria yoyote inayoruhusu hivyo. Kwa hivyo hii jambo la kwanza. Lakini pamoja na hivyo iwe bi'tidali duna israf, utumiaji uwe wastani bila kufanya israfu ya aina yote, kwa sababu al-aslu fihi annahu mubah, asli ni kwamba inajuzu kutumia vitu kama hivyo sababu ni halali na vizuri, lakini ma lam yuaddi ila dharar mu'tabar shar'a, ikiwa havitamletea madhara kisheria kabisa. Naam, hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni utumiaji wa munashatati musnaa min mawadi kimawiya, ni kutumia vitu vinavyochangamsha na vitu ambavyo vilivyotengezwa kwa kemiawia, ni vitu ambavyo sio vya kiasli, vimetengezwa kwa chemical na vitu vingine, kama kwa kutumia madawa, hububu hizi tembe tembe za dawa. Hii kwa kweli asili yake na uharamu wake, yani uhalali wake na uharamu wake, basi inasimama hukumu ya kuwepo madhara au kutokuwepo madhara. Kwa hivyo ikiwa hakutosababisha madhara hizi tembe tembe au vidonge hivi au vifaa vyote ambavyo sio vya kinecha wala vya kiasli, ni madawa madawa tu, ikiwa hakutokuwepo madhara yote, basi hakuna tatizo lolote, kwa sababu sheria ya Kiislamu haimkatazi kwa Muislamu kufanya hivyo ikiwa jambo ni halali, halimletei madhara wala matatizo yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utaona kwamba sheria imeruhusu, kinachoangaliwa ni madhara na matatizo kusababisha yeye madhara. Lakini utumiaji wa vitu kama hivi na ukaweka sehemu ambayo kwa kweli si sehemu munasaba, basi Uislamu bila shaka utakataza na hautoruhusu vyakula kuwekwa pahala ambapo panajis. Wallahu a'lamu wa ahkam.